Ndoa tumefunga kabisa, kanioa na mahari alitoa robo, alitoa 50,000, wakati mimi mahari yangu ilikuwa 200,000. Kwa hiyo akatoa 50,000, baadaye akawa anadaiwa 150,000. Mpaka leo hii ninavyoongea mimi na yeye hajatoa 150,000.
Hey.
Kweli nilikuwa namlea na alikuwa anaishi kwetu. Hicho ni kitu ambacho hakifichiki. Alikuwa anaishi kwetu na mimi ndio nilikuwa namlea, na kwa sababu nyumba ilikuwa ni ya ulisi, kwa hiyo nikawa naishi naye tu free. Lakini ni kitu cha aibu kukaa ukweni. Ila yote kwa sababu ya mapenzi ndio maana nikawa naishi naye. Namba ya yule bibi sina, msinitumie dhambi ya bure. Ule namba ya yule bibi sina na wala sijui chochote kuhusu yule bibi. Na namba ya Shine nimeipata juzi kati baada ya watu wengi kuwa mashabiki na wakajua kwamba Shine anaishi wapi, ndio wakanipa namba zake.
Alana Salani, mtazamaji wa Lokoma TV, kama ilivyo ada yetu, leo tuko na dada Zuu hapa ambaye inasemekana yeye ni mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano na Shine, wakazaa wakawa na mtoto, kitu kama hicho. Mimi nikwambie tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kwa mmoja kati ya sisi. Jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi, Jeshi Bao Kungu Fulimo Fulimo, Roho ya Mungu, mpambe wa Yesu Kristo. Ukipenda niite ndimi ya unga, maana nimechachuka, nimegwaduka hatari. Nipo kama sahani ya udongo, napasuka na maua yangu, nazeeka na maua yangu. Nyuma ya kamera ni Msukuma, tuko hapa kupiga stori mbili tatu na dada Zuu. Yeye atatuambia mengi sana ambayo sisi tulikuwa hatuyafahamu. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Sawa, mimi kwa nataka nijue tu, yani wewe na Shine mara ya kwanza mlikutana kwenye mazingira yapi mpaka mkaanzisha mahusiano?
Tulikutana kwenye mazingira ya kawaida tu, ya kawaida kwa sababu sisi wote watoto wa mtaani. Kwa hiyo tulikutana tu mazingira ya kawaida ya mtaani, nikamuona, nikampenda, hivyo maisha mengine yakaendelea.
Sawa. Na Shine unasema kwamba ulizaa naye, lakini yeye alikiri na akakataa kwamba hamkufunga ndoa, na ukasema kwamba ulikuwa unamlea, ni kweli?
Ni kweli nilikuwa namlea na alikuwa anaishi kwetu. Hicho ni kitu ambacho hakifichiki. Alikuwa anaishi kwetu na mimi ndio nilikuwa namlea, na kwa sababu nyumba ilikuwa ni ya ulisi, kwa hiyo nikawa naishi naye tu free. Lakini ni kitu cha aibu kukaa ukweni. Ila yote kwa sababu ya mapenzi ndio maana nikawa naishi naye.
Sawa. Wakati unakaa labda nyumbani kwenu na yeye, alikuwa labda hivi maneno maneno ya majirani, familia, alikuwa hawashauri shauri?
Walikuwa wanaongea ongea, lakini kwa sababu mimi nilikuwa nampenda, kwa hiyo sikuona kama ni kitu cha ajabu, nikaona tu kawaida tu, nikachukulia sawa. Lakini ni jambo ambalo lilikuwa linanikwaza kwa sababu watu wengine nilikuwa nikipita mtaani, huyu anaishi na mwanaume kwao, yani ukweni mwanaume hajamuoa lakini anaishi naye, mpaka akaja kunioa akaniolea ukweni.
Na ndoa mlifunga kabisa kabisa yani? Maana anakataa.
Ndoa tumefunga kabisa, kanioa na mahari alitoa robo, alitoa 50,000, wakati mimi mahari yangu ilikuwa 200,000. Kwa hiyo akatoa 50,000, baadaye akawa anadaiwa 150,000. Mpaka leo hii ninavyoongea mimi na yeye hajatoa 150,000.
Hey. Mpaka leo hajamalizia mahari.
Hajamalizia 150,000 anadaiwa.
Sawa. Na wewe kwa siku ambayo ulikuwa umesikia kwamba ana date na mtu ambaye amemzidi umri, wewe ulipokeaje hilo jambo?
Kwa kweli nilishtuka kwa sababu sikutegemea. Kwa sababu hiki kitu kwanza mimi nilikuwa sijui. Majirani ndio wameanza kuniletea, wananitania, bwana, Mama Hailati tunamuona Shine yuko na bibi wa miaka 60 sijui. Ana date naye, nikajua masiala. Kadi siku ninavyozidi kwenda nikajua ananitania. Nikaona mbona sasa hili swala kama mtaani linazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo nilivyojua kama iko serious, na mimi nikaamua kufanya yangu, kuchukua video kuivujisha.
Na ile video ilovuja, mlikuwa kipindi kile bado mpo kwenye mahusiano?
Ndiyo, na ni ya siku nyingi sana.
Sasa kwa nini uliamua kuivujisha?
Basi tu kwa sababu yeye mwenyewe kaamua kuniruka mimi, yeye kanikataa. Anasema hanijui. Kwa hiyo mimi nitaka nia yangu sio kwamba ni kiki, ila nia yangu ni kwamba watu wajue kwamba namfahamu na nilishawahi kuwa naye, ili iwe kama ushahidi.
Sawa. Na mtoto alikuwa anamhudumia?
Hapana, nilikuwa namhudumia mwenyewe.
Mtoto anamjua babake?
Amjui kwa sababu aliniacha nimejifungua.
Hey, yani kakuacha kabisa ndio umejifungua kaondoka.
Nimejifungua tu kaondoka, akaniacha na mtoto.
Wakati anaondoka anakuacha, alikuwa yani amekuambia kabisa nishakupanga kisaikolojia kwamba mnaachana, ama ilikuwa kwaje mpaka kaondoka?
Mimi hajaniacha, bali aliniambia kutokana na ugumu wa maisha, baada ya kujifungua hali ilizidi kuwa ngumu kwa sababu nilikuwa stoki wala sifanyi kazi. Akaniambia basi mimi naomba nikatafute kazi Morogoro. Nikamwambia sawa, tukifika huko tutakuwa tunawasiliana kutumia pesa. Mimi nikamkubalia, lakini baada ya yeye kuondoka ikapita mwaka mzima mimi simpati kwenye simu na sijui nampatia wapi. Kwa hiyo baada ya huo mwaka sasa ndo namuona story ndo zinaanza kuvuma kuhusu bibi. Zilianza taratibu afu baadaye zikaanza kuwa nyingi.
Sawa. Na kipindi anakaa nyumbani kwenu alikuwa hafanyi kazi yoyote. Maana yeye kwa madai yake anasema yeye mchoraji.
Hapana, hacholi, hafanyi chochote, yani hajawahi kufanya kazi yoyote. Kwanza yeye ni king'asti tu, anakaa ndani. Kazi yake yeye ni kuoga, kupendeza, watu wamuone basi apendeze. Yaani anakaa tu ndani ajiangalie kwenye kioo, ale ashibe basi.
Kwa hivyo vyote ulikuwa wewe ndio unamhudumia.
Mimi vyote nilikuwa namhudumia.
Marafiki zako walikuwa hawakushangai wewe?
Mapenzi, mapenzi.
Kwa wewe ndio ulikuwa unafanya kazi kwa ajili yake.
Na sio kazi, nilikuwa nauza karanga ndo yeye ale. Yaani sio kwamba nilikuwa na kazi ya maana, karanga tu, nyanya basi yeye ale basi.
Basi ndio hivyo.
Ndio hivyo tu.
Sawa. Na kuna sehemu nilikuwa nimeona mnafanyiwa mahojiano, akasema kwamba mkapime DNA, wewe ukakataa, ukasema kuliko kupima DNA hiyo hela bora alete kwa ajili ya malezi ya mtoto. Kwa nini ulikataa?
Nilikataa kwa sababu niliona anaongea kitu ambacho haki make sense, hakina akili. Kwa sababu yeye bora hiyo hela alete tumhudumie mtoto kwa sababu maisha aliyotoka anayafahamu. Ina maana mpaka umepata hela ya DNA, basi hiyo hela ulikuwa unaweza kwenda kumnunulia mwanao vifaa, kununulia mimi hata nguo zinistili na familia yetu kununua chakula, mambo yakaenda. Lakini kama una hela ya DNA afu hela kumhudumia mwanao huna, sasa ndo nini? Haileti maana. Kwa hiyo mimi sio kwamba nimekwepa labda kuogopa, ila nimemwona kama hatumii akili. Natakiwa uwe na akili ya kwamba nihudumie familia yangu, mambo ya mengine yaende, afu ikipatikana DNA nyingine ndo nitapeleka hospitali watu wafanyiwe DNA.
Sawa. Na kwa maelezo ya yule bibi anasema kwamba wewe ulikuwa unampigia simu nyingi kumtishia kwamba sijui umemchukulia mume wake sijui nini.
Hapana, sijai kwanza namba ya yule bibi sina, msinichumie dhambi ya bure. Ule namba ya yule bibi sina na wala sijui chochote kuhusu yule bibi. Na namba ya Shine nimeipata juzi kati baada ya watu wengi kuwa mashabiki na wakajua kwamba Shine anaishi wapi, ndo wakanipa namba zake. Sijui wamezipata pataje nikapewa namba zake.
Kwa amekusingizia kusema wewe ulikuwa unampigia simu.
Sijawahi kumpigia simu na wala namba yake sina.
Yeye anasema wewe ndio umemchukulia mume wake. Sasa kati ya wewe na yeye nani kamchukulia mwenzake mume wake?
Yeye ndo kanichukulia mume wangu kwa sababu mimi ushahidi ninao. Na mmeuona, si ndio? Hata wewe si umeuona?
Video tumeona.
Mmeiona video eh?
Ila vyeti vya ndoa hatujaviona.
Vyeti vipo. Vyeti vipo.
Wacha wewe. Sasa kwa nini usituonyeshe tuhakikishe?
Vyeti vipo ila siko navyo hapa. Ila vipo. Mimi sio mwenda wazimu mpaka nitoke sehemu niongee kitu. Hicho niuzi mimi kuendelea kukataa ukweli. Yaani unajua mtu anakataa ukweli wake yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa unaleta vitu, unakuwa unafanya vitu kama hauna akili. Leo unanikataa mimi, kesho jambo limetokea lingine liko serious, utaongea nini? Ikiwa wewe una familia yako, una ndugu zako, una majirani, anatengeneza mazingira ambayo hata akitokea mtaani kwetu anaweza hata akapigwa mawe. Ndio.
Sawa. Na akasema yeye mara kwanza kabisa alikataa kwamba mimba si ya kwake na mtoto si wa kwake. Na sababu alisema wewe hujatulia, ni kweli? Akasema una mambo mengi, ni kweli?
Sio kweli kama sijatulia. Unajua siku zote mwanamke kabla hujazaa unaonekana uko vizuri, wewe ni mrembo. Lakini ukishazaa tu aanza kwambia yule mwanamke ana kichogo, yule mwanamke ana matege, yule ana mikono mirefu. Ina maana hivyo vitu vyote ukiviona kabla hatujazaa, umeelewa eh? Kitu kama hiko eh. Kwa hiyo nishazoea hayo mambo. Sasa mimi sijatulia. Ningekuwa sijatulia asingekaa kwetu, asingelala kwetu, asingelala kwenye nyumba ya ulisi. Ningekuwa
Wewe unasema una kazi, ulikuwa unauza karanga, unauza nani, lakini mimi ninachojua unafanya pia kazi ya video vixen, ni uongo?
Zamani, sio sasa hivi.
Sio sasa hivi. Mpaka baadaye sana. Ila ni kitu ambacho una hobi nacho.
Zamani lakini yani nilikuwa na hobi nacho. Kama ningepata nafasi ya kuonekana kwenye video ya msanii yote nitashukuru.
Lakini ulishaonekana, nasikia mnarogana sana kwanza.
Hapana, mimi sijawahi kufanya.
Umewahi?
Hapana, labda zamani.
Zamani kwenye nyimbo ya nani?
Zamani sikumbuki, kwenye nyimbo zingine za wasanii wengine sikumbuki.
Sawa. Na mahusiano yako wewe na Shine mpaka majirani walikuwa wanayajua?
Ndio wanayajua.
Walikuwa wanamuona?
Wanamuona, lakini yeye alikuwa sio mtu wa kutoka toka nje. Yani yeye alikuwa ni mtu wa kukaa sana ndani. Nimekwambia yeye anapenda kujiblunt. Anasema kujiblunt.
Unafanya biashara gani mpaka ajibrand?
Anakula, ana biashara yote, yeye anakula, anakunywa, kazi yake kukaa ndani, anajiangalia kwenye kioo. Nimekwambia muda wote ana kioo, anajiangalia, yani kwamba sura yangu imekaaje.
Mimi najua wanajibrand wasanii, kumbe hata wanaume wa kawaida mtaani.
Yeye kwamba mimi najiblunt. Kwa hiyo alikuwa anakaa ndani, anajiblunt, anapaka mafuta, anajiangalia kwenye kioo muda wote.
Anakwambia ukauze karanga.
Mimi nikauze karanga napigwa na jua.
Wewe brand huitaki.
Mi brand sina.
Hatari sana hiyo. Kwa hiyo yani ulimlea kwa kipindi cha muda gani?
Takribani mwaka na miezi 6.
We una moyo.
Amna mapenzi. Mapenzi.
Sawa. Mimi nataka nimpate kwanza jirani hapa hata mmoja au wawili wanigaie waniambie kwamba ni kweli Shine walikuwa wanamuona na walikuwa wanajua hayo mahusiano yako.
Yupo.
Kweli?
Yupo.
Ambaye ni jirani yako kabisa alikuwa anajua mahusiano yenu.
Ndio.
Tunaweza tukampata?
Yupo.
Basi sawa, ngoja tumtafute.
Huyu hapo kaka nyuma yako kwa kupiga mgongo.
Nani jirani?
Jirani.
Jirani mambo. Njoo jirani. Jirani njoo. Tunaambiwa wewe unayajua mahusiano. Ndio pambe yako hii, si ndio?
Huyu jirani yangu so pambe. Yaani huyu ni jirani yangu, matatizo yangu yote anayafahamu. Akae wapi sasa, huko huko?
Ah, njoo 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 hapa.
Kaa huko.
Njoo hapa. Njoo hapa jirani. Sogea hivi, sogea hapa, sogea hapa. Mambo mzima za kwako?
Poa, mzima. Safi.
Ehe, jirani bwana, tunaishi hapa inaendelea sasa hivi mtandaoni bado ina trend sana kati ya mahusiano ya Zuu pamoja na Shine. Nafikiri unafahamu. Na Shine yeye kwa mujibu wake anasema hajawahi kukaa kwa kina Zuu, hajawahi kuwa na mahusiano na Zuu wala hajawahi kufunga ndoa. Wewe kama jirani ulikuwa unaona mahusiano yao?
Ndiyo, ni kweli. Mahusiano nimeyaona na nayafahamu kwa muda mrefu.
Yalikuwa ni mahusiano ya aina gani?
Ni kama mtu na mume wake na mtoto wanaye wa miaka 2 ambaye ni huyo Highlight. Na inajulikana mtandaoni. Kama anakataa, si unajua siku hizi wanaume wanapenda kufanyaje? Kulelewa. Kama akapata mtu mwingine anamlea, lazima akatae kwa sababu anajua kwamba yule mtu akijua mahusiano yake ni sehemu anakokula itaharibika. Kwa hiyo ni kweli.
Yeye anasema ile video aliedit.
Sio kweli. Sio kweli. Anadanganya.
Kwa hiyo unataka kusema Shine alikuwa kweli na mahusiano na Zuu?
Ni kweli alikuwa na mahusiano na mtoto ni yupo.
Kwa hiyo Shine alikuwa anamnyonya Zuu hapa. Alikuwa chuma ulete
Kwa sababu sio anaishi kwenye nyumba ya ulisi.
ya kina nani? Mama yeye alisema yupo tayari pia yule yani kulea mtoto wa Zuu. Wewe utakubali akikwambia nakulelea mwanao?
Siwezi kukubali, japokuwa anakwambia mchawi mpe mwanao akulelee, mimi siwezi kukubali, siwezi.
Alisema upeleke hata mahitaji ya mwisho wa mwezi kama unataka.
Siwezi, labda yeye mwenyewe Shine ndo anihudumie mimi, lakini mimi kumpeleka mwanangu kwa yule bibi siwezi, kwa sababu naogopa majanga, siyataki. Matatizo siyataki kabisa.
Kwa hiyo unahisi kabisa Shine kwa wewe ambavyo unamjua na kwa kipindi ambacho chote umekaa naye, zile zitakuwa ni akili zake kweli?
Mimi na yeye ndo hatujui sasa. Unaweza kukuta labda kashapigwa bomu au kashachanganyikiwa. Lakini hata mimi nilipokutana naye nilimwambia wewe hauko sawa, akanibishia. Mimi niko sawa. Lakini ni mtu ambaye ukimwangalia usoni ni mtu ambaye anaongea kwa motion, yani kwa mizuka. Ina maana labda ule bibi tayari kashafanya kitu, aweza akafanya dawa au vipi, mimi sijui.
Maana bibi kama yule kutembea na mtoto mdogo kama yule ajabu.
Kwanza akaniambia kwamba eti mimi na yeye akitembea barabarani na mimi nikitembea barabarani, yeye anaonekana mimi sionekani. Hebu fikiria atakuwa amenifanyia nini?
We. He? Yaani hata mkiongozana wawili hivi wewe na yeye, yeye ndo anaifuata ile hai.
Yeye ndo atasalimiwa, mimi sisalimiwi. Maana yake nini? Jamani, mama wanatembea na watoto wadogo, muache hiyo tabia, sio nzuri. Samaki ule wapi shombo walete wenzio. Wewe unajua usa mtu mzima mashavu ishakushuka, unatoka hapo enda kumchukua kijana wa mwenzio, ushakula ujana sana, una malazi kibao, una kisonono, una ukimwi Kispanyola, una uparanta, yaani una magonjwa yote unaenda kumpandikiza mtoto wa watu kwa sababu gani? Tuache hizo tabia, wamama watu wazima acheni, hiyo sio tabia nzuri. Tuacheni waume zetu, sio wenyewe tunawapenda. Japokuwa nyinyi mnafanya uchawi lakini sio vizuri, msije mkawaua. Na nyinyi watoto, na nyinyi wavulana acheni tamaa, mtakufa. Ndio hivyo.
Sawa, kwa mfano sasa hivi hapa Shine akikurejea tena mrudiane, utakubali?
Yaani kituo cha kwanza tuende kituo cha hospitali. Yaani akifika na mabegi yake kasimama pale, na mimi naambia simama pale, twende kwanza pale Amana. Tupime malazi yote kwanza kwenye nywele mpaka chini ya unyayo.
Ukimkuta yuko fresh kabisa mnarudiana.
Tunarudiana, lakini kimkuta na Kispanyola, arudi akampelekea Kispanyola mwezi.
Uparanta.
Akakuta na uparanta unawasha. Akaupeleka kwa bibi yake.
Arudi naye. Kumbe yule bibi yake.
Kwa umuone ule mamake, ule bibi yake, ule bibi hawezi kumzaa yule, ule mjukuu wake.
Haya bwana. Mambo hayo. Huyu hapo ndo Zuu na jirani yake ndo kama huyo. Maneno wamehifadhi wala hawajayatupa. Alikuwa akiongelea kuhusu issue ambayo inaendelea sasa hivi ya mvulana ambaye anajulikana kama Shine, anatembea na bibi ambaye ameumzidi umri, yani bibi ana miaka 60 na yeye ana miaka 27. Ni jambo la ajabu kidogo, lakini ndio vile Uswahilini tunaishi nalo. Mimi nikwambia asante kwa kutazama. Hii hapa ni Lokoma TV. Jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi, Jeshi Bao Kungu Fulimu Fulimu, Roho ya Mungu, Mpamba wa Yesu Kristo. Nipo kama sani ya udongo, napasuka na maua yangu, nazeeka na maua yangu. Nyuma ya kamera ni Msukuma. Nikwambia usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili